Naam, mtazamaji wa Jamii Plus, nikukaribishe sasa katika mwendelezo wa simulizi zetu ambayo inaitwa Najuta Kumfahamu. Simulizi hii ya mwanadada Rachel tunaendelea nayo ili tuweze kufahamu yaliyojiri katika stori yake ya maisha ambayo ina title inayosema Najuta Kumfahamu. Ikiwa hii ni episodi ya 4, tunazidi kusonga mbele zaidi na tutajikumbusha yaliyopita katika episodi ya 3 tupate msingi wa kuweza kuendelea. Kama tunakumbuka, episodi ya 3 ilikuwa ni kwamba Rachel wakati anatoka kwa Anna alipokea simu yake iliita ikiwa inaonyesha namba ambayo haikuwa imeseviwa, yani hajasevi kwenye simu yake, na pia ilikuwa ni namba ambayo hakuifahamu. Anasema kwamba simu yangu iliita, nilikagua namba kwa umakini na kujaribu kukumbuka, lakini wazo ambalo lilikuja kichwani kwangu lilikuwa ni kwamba huenda ni yule mtu ambaye mama yangu aliniambia atanitumia pesa ya kodi. Nilipokea nikiwa nina shauku ya kutaka kusikia ni nani ambaye ataongea na ataniambia nini. Halo, nilipokea simu, lakini cha ajabu nilisikia sauti nzito ya mwanaume ikiongea. Halo mrembo. Nilisita kuitikia kwa mara ya kwanza, lakini niliwaza nikasema halo. Naam, unaongea na Kelvin. Unaendeleaje? Umeshafika nyumbani? Baada ya kusikia ni sauti ya Kelvin, basi ilinibidi niweze kusogea pembeni ya barabara ili niweze kuzungumza naye anisikie. Halo, niko barabarani, tafadhali unaweza ukasubiri nikafika nyumbani? Oh, okay, sawa, nimekusikia huko barabarani, lakini sijajua unatokea wapi. Basi ukifika nyumbani nijulishe, nitakupigia, nahitaji tuzungumze. Alikata simu kwa mara moja. Alinipigia alikuwa ni Kelvin. Baada ya kujitambulisha nilimkumbuka. Basi nilitembea hadi nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuwa bado na mawazo ya kumpigia mama yangu, kwa sababu nilivyoona ile simu ikiita nilijua ni pesa ya kodi ambayo natumiwa. Nilivyofika nyumbani nilichukua simu yangu na nikamtafuta mama yangu. Mama yangu alipokea, nikamuuliza kuhusu kodi, akaniambia yule mtu aliyekuwa amemwagiza anifanyie mpango huo, basi anamtafuta amkumbushe, mimi nisiwe na wasiwasi na pesa yangu itatumwa kufikia kesho, itakuwa imekwisha kuingia kwenye simu yangu. Niliagana na mama yangu nikamwambia asante mama, na nilitulia. Nilishusha pumzi nikiona sasa jambo la kodi tayari linaanza kunitoka, kwa maana lilikuwa likinipa stresi na hofu kubwa wakati nikikaribia nyumbani kutokana na yale maneno ya yule baba mwenye nyumba. Nilipofika nilijiandaa kujiweka nadhifu kwa usafi, ambapo nilienda bafuni nikaoga, nikatoka. Nilikuja ndani sasa nikahitaji kumtafuta Kelvin kwa sababu nilikwisha kumwahidi na nilimkubalia kwamba nitamtafuta. Nikiangalia muda toka wakati tumezungumza ilikuwa umeshapita takriban dakika 30 zilikuwa zimeisha. Nilichukua simu yangu na nilianza kumtafuta Kelvin. Nilipiga simu yake na simu iliita. Kelvin alipokea simu hiyo. Halo. Nilimwitikia halo. Na umeshafika nyumbani? Ndiyo. Unafanya nini? Nimejilaza tu hapa, Nikaona nikupigie, uniambia nikifika nikupigie. Ndio, jambo zuri sana. Rachel, najua nitakuwa nimekushangaza sana kwa kuomba namba yako ya simu pale leo, lakini nilifanya hivyo nikihitaji kuzungumza na wewe, na mimi sitaki kuwa mwanaume ambaye nitakuwa na kona kona sana kwako. Mimi nitakueleza kile kitu ambacho nilihitaji kukueleza na ambacho kilisababisha mimi nianze kukufuatilia kwa ajili ya kutaka kukufahamu ili niweze kuzungumza na wewe. Rachel, toka nimekufahamu wewe ni miezi 4 sasa imepita, na sidhani kama wewe utakuwa unafahamu hilo swala. Mara ya kwanza nilikutana na wewe wakati tunaenda kwenye michezo, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ulikuwa umevaa raba zako nyeusi na suruali yako ya kitambaa. Ulikuwa umependeza sana Rachel. Top ya juu ilikuwa nyeupe na nywele zako ulikuwa umezibana. Hiyo siku mimi ndo nakuona Rachel, nilifurahi sana, nilijisikia faraja ambayo sikuwahi kuisikia, na ilinifanya niweze kuvutiwa zaidi kukutafuta au kujiweka karibu na wewe ili niweze kuzungumza na wewe kama hivi ninavyozungumza na wewe leo. Rachel, hii sio hadithi ninakupigia au nakusimulia, ni maneno ambayo nakueleza. Ni kipindi ambacho nimekipitia cha miezi 4, lakini kama miaka 4 kwangu, na hata siku ya leo sijaiamini, na bado nawaza mambo magumu sana kichwani. Je, unaweza ukanikubalia ombi langu? Kwa haraka alivyozungumza hivyo, ilibidi mimi nimuulize ni ombi gani ambalo anahitaji niweze kumkubalia, na Kelvin aliweza kuzungumza, ninahitaji niweze kuwa karibu sana na wewe, yaani zaidi ya urafiki, nahitaji uwe mpenzi wangu. Rachel, nikuambie tu kweli kwamba mimi Kelvin nakupenda na ninakuhitaji. Nahitaji niishi na wewe, nahitaji uwe malkia wangu, nahitaji uwe mwanamke wa ndoto zangu, kwa sababu tayari nimekupima, nimekuona ni mwanamke ambaye unajielewa. Najua kwa sasa tuko katika masomo na tunakaribia kwenye mitihani, lakini naomba please Rachel, usinitoe katika kichwa chako, niweke kichwani na niamini. Maneno yangu ninayokuambia sio simulizi ninazokusimulia, ni maneno ninayokuambia kutoka moyoni mwangu, na nahitaji uweze kuyazingatia, na ukiyazingatia basi majibu yatakuwa ni mazuri ambayo yatasababisha maisha yako yaweze kubadilika. Siwezi kujisifia kwamba mimi ni mtoto wa tajiri kama nilivyokuambia awali, lakini nina njia zangu za kuendeleza maisha yangu mwenyewe. Ndio maana sijataka kufuata mali za baba yangu au kuzirisi ili niweze kuziendesha mimi na kuzisimamia. Hapana, ndoto hizo sina. Mimi napambana, ndio maana niko chuoni nasoma ili niweze kuendesha maisha yangu nikiwa na familia yangu. Rachel, wewe ni mwanamke ambaye miezi yote 4 nimesumbuka, nimeteseka, nimekufuatilia kila hatua. Rachel, kila idara umekamilika. Ni mwanamke na kuona mwenye msimamo, na pia nimehitaji sana niweze kuwa karibu na wewe, niweze kuishi na wewe, na zaidi mimi niko tayari hata unipeleke kwa wazazi wako wakanitambulishe, na mimi nikupeleke kwetu pia, kwa maana umri wangu sasa hivi unaruhusu niweze kuwa na mwenza, na mwenza ambaye mimi nitampenda, na nikimpenda lazima nitamheshimu, na mwenza mwenyewe ni wewe hapo Rachel. Nipe nafasi hii, usinikatalie. Naweza nikawa naongea sana nakupa maneno magumu labda hukuyatarajia kichwani mwako, Lakini naomba uyapokee jinsi yalivyo, na ukishayapokea basi yape muda wa kuyafikiria. Ukisha kuyafikiria vizuri, najua utakuwa na uamuzi mzuri, maamuzi ambayo yatakuwa sio ya majuto, maamuzi ambayo utayaamua ukiwa na akili zako timamu, na maamuzi ambayo yataonyesha utashi wako. Mimi nikwambie tu, niko tayari. Kama niliweza kusubiri miezi 4 ambayo niliona ni kama miaka 4, sitaweza sasa hivi kusubiri miezi 4 mingine ili uweze kunipa jibu langu. Naomba tafadhali Rachel, unielewe. Siwezi nikasema kwamba nakupenda kwa sababu labda ni kwamba mimi ni mtoto wa tajiri. Hapana, naomba unizingatie tu, nielewe vile nimezungumza ni kutoka ndani ya moyo wangu. Rachel, mimi nakuhitaji. Rachel anasema alinyamaza kama alikuwa amemwagiwa maji, lakini alimsikiliza Kelvin akiongea maneno yake yote yote, na Kelvin aliongea ni kama ni mtu ambaye alikuwa ana moyo wa kuhitaji kuwa na mimi zaidi. Aliongea kwa unyenyekevu, aliongea jinsi ambavyo mimi mwenyewe sikutarajia. Aliongea maneno ambayo yalinifanya niweze kuona kweli basi ana mtazamo mwingine tofauti kabisa na mimi nilivyomzania. Kwa siku ya kwanza hiyo nilianza kujihisi huruma kutoka kwenye moyo wangu, ni kumhurumia Kelvin, na sikutaka kumpa jibu kwa sababu alikuwa amenipa nafasi ya kujitetea au muda wa kumfikiria. Basi nilijua hili swala nitalishinda, na mimi nitaanza uchunguzi wangu taratibu wa kumchunguza kuweza kumfahamu. Na niliona kwa wakati huo nilimjibu, nilimwambia anipe muda ili niweze kufikiria na baadaye nitakuja kumpa jibu lake. Kelvin aliniambia, asante Rachel kwa kunikubalia kunipa muda. Muda huo naomba uutumie vizuri, unifikirie. Naomba ikiwezekana, Rachel, ukaribia hata nyumbani kwangu, uje ukipata shida yoyote wakati wowote, Rachel, niambie, wala usipate shaka, mimi nina uwezo wa kukusaidia. Kwa hilo naomba, kwa chochote, kwa hali ukiumwa na umeniambia unaishi peke yako, basi mimi niko hapa, naomba nikawe rafiki yako wa karibu. Chochote ambacho kitakukuta naomba uniambie. Wakati Kelvin akizungumza maneno hayo, nilikumbuka nadaiwa kodi. Basi nikawaza nimwambie, lakini nilisita. Nikaona hapana, ndo mara ya kwanza nimezungumza naye, nitamwambiaje shida zangu? Nikaona nimwambie kwa sababu ameniambia anahisi na shida, nipitishe swala lake hilo niweze kumweleza, lakini bado moyo wangu ulisita kwa sababu sikuwa najiamini kuweza kumwambia Kelvin kitu chochote ambacho nilikuwa nikikiwaza. Nilinyamaza, lakini moyo wangu ulikuwa ukinisuta, kwa nini sijamwambia? Tuliagana na Kelvin na yeye aliniambia atanicheki baadaye. Kwa muda huo aliniambia anaenda kucheza volleyball ambao walikuwa wakifanya mazoezi usiku katika viwanja vya chuo. Nilimkubalia, alinikaribisha, lakini nilimwambia sitaweza kwa sababu nina kazi za kufanya na nina mtihani, lazima niweze kujisomea kwa ajili ya mtihani. Alinikubalia na kuniruhusu na kuniambia niendelee na kusoma. Basi yeye aliweza kuondoka na tuliagana kihivyo, na mimi nilihitaji kuweza kupumzika. Wakati huo nilikuwa nikiwaza kichwani mwangu maneno yote aliyoyazungumza Kelvin, nitawezaje kuyatoka au nitawezaje kujinasua kutoka kwake? Ukweli ni kwamba sikutaka kuwa na mahusiano yoyote kwa wakati huo, na Kelvin alikuja moja kwa moja akimaanisha ananihitaji kimahusiano, na mbali zaidi alizidi kuniambia anahitaji niwe mke wake kwa jinsi ambavyo aliongea. Mambo hayo yaliendelea kunichanganya kichwani na sikujua nifanyaje.
Wakati nikiwa nasubiri, simu yangu iliita na simu iliingia tena, ni namba nyingine ambayo sikuweza kuifahamu, na namba hiyo ilikuwa ikiishia 12. Namba hiyo ambayo sitaisahau mpaka leo. Mtazamaji, hapa ndo tunafikia katika episodi ya 4. Usikose katika episodi ya 5 kuweza kufahamu namba hiyo inayoishia 12 ambayo Rachel haisahau ni namba ya nani. Tafadhali naomba usikose kufahamu episodi ya 5 itakuwa inazungumza nini, ambayo itakuwa ni kesho. Usikose. Muda wa kuposti video zetu ni kila siku saa 11 jioni. Saa 11 jioni hakikisha unaingia YouTube, search Jamii Plus, basi angalia. Lakini kwa wewe ambaye uli subscribe katika channel yetu, basi utakuwa unakuta notification tayari. Kwa hiyo utakuwa ukibonyeza na kuendelea kusikiliza simulizi hii nzuri sana. Tuandikie comment, unafikiria nini kuhusu simulizi hii? Unavyo comment ndivyo unavyonipa motisha wa mimi kuendelea kufanya kuwaletea simulizi hii. Tafadhali zingatia hayo na nikutakia wakati mwema. Tukutane tena baadaye. Bye bye.